Umeona dokta bana, wiki iliyopita hakuwepo, watu wakawa wamemisi, wananiuliza huko kwenye ma comments. Kwa bana amekuja leo dokta Jumanne ya leo, na kikubwa ambacho akasema bana, leo natamani iwe ndo topic ya leo kwa sababu ndio tatizo, alafu tunalizungumza mara nyingi, basi azungumzie kuhusiana na chanzo, tiba na kinga ya magonjwa ya afya ya akili.
Okay.
Tunasikia matukio mengi yanahusisha watu, huyu bwana alikuwa na changamoto ya afya ya akili, alikuwa na changamoto ya afya ya akili ndio maana akafanya hivi vitendo. Lakini pia wiki iliyopita kama sikosei, tulikuwa na Kalungu mwanasaikolojia, na alizungumzia pia kuhusiana na changamoto ya afya ya akili na namna ambavyo wao wanapata hizo cases kama wanasaikolojia.
Yes, ni mwanasaikolojia, yes.
Sasa leo tupo na dokta. Karibu sana DrGreyson Babishomba.
Asante sana, na ana bahati sana atakayetusikiliza leo. Leo mambo nitakayofundisha leo ni siri za maisha.
Okay.
Siri za maisha.
Za maisha. Mtu yeyote yule ambaye anaumwa amelala kitandani sasa hivi, baada ya kunisikiliza nitakayofundisha hapa, atanyanyuka kitandani.
Wow.
Ata
Atanyanyuka kitandani. Mtu ambaye anaumwa yupo kitandani amelazwa sasa hivi, atakaponisikiliza kwa makini nitakayofundisha hapa na akayatekeleza, siku hii ya leo anaamka kitandani na anakuwa mzima kabisa.
ni kama upako hivi.
Sio upako. Ni elimu tu isipokuwa
Pokea.
ni elimu isipokuwa sisi tumezikosa. Na yule ambaye labda ni dada anahangaika kupata mume, sasa ana shauku ya kuolewa, baada ya kusikiliza hiki kipindi cha leo nitakayowafundisha hapa na akatekeleza, ndani ya mwaka unaisha atakuwa ameshaolewa.
Okay.
Okay.
Hata kwa wale ambao uchumi wao hujakaa sawa,
Okay.
Mada leo nzuri.
ukinisikiliza nitakayowafundisha leo hapa ukatekeleza, kuja kufikia mwezi wa 7 maisha yako yatakuwa mengine kabisa.
Asante. Gori, umesikia?
Nimesikia, acha nizingatie darasa.
Tujiandae kwa ndoa eh? Basi sawa, Dokta, karibu sana, na sijui tunaanzia wapi, lakini naomba wewe ndio uwe dereva kwenye hili.
Kwa sababu umeshatuambia hizo intro.
Tusije tukakutoa nje ya reli bure.
Sawa sawa, ni kwamba nijitolee muda mfano mimi mwenyewe. Mimi hapa nina uhakika wa kuishi miaka 120. Hiyo nimechagua mimi. Lakini hata wewe pia unaweza ukaamua uishi miaka mingapi? Unaweza ukaamua uishi miaka 140, uishi miaka 130, 110, ni maamuzi yako mwenyewe.
Dokta, wewe maamuzi yako ni kuishi?
Mimi maisha yangu nitaishi miaka 120, ndio niliyochagua. Na kila mtu ana uwezo huu wa kuchukua, kuamua na kuchagua aishi umri gani.
Lakini unaweza ukachagua alafu usifike huko.
Hapana. Unajua kwa nini watu wanakufa mapema? Sababu ya watu kufa mapema ni kwamba kila mtu duniani hapa Mungu amemwekea ndani yake dira au nguvu ambayo inamwelekeza afanye nini na nini asifanye. Kila mtu duniani hapa, haijalishi unaamini katika Mungu, haijalishi unaamini katika Mungu, ili mradi wewe ni mwanadamu, Mungu amekuwekea nguvu ndani yako ambayo hii nguvu inakuelekeza nini ufanye na nini usifanye. Sasa kinachofanya watu wanakuwa wanaumwa ni kwamba wanakuwa hawaifuati hii nguvu au hii dira ambayo iko ndani ya mtu. Kwa mfano, kuna baadhi ya watu akikaa sehemu anaumwa, akihama kwenye hiyo nyumba kahamia sehemu mtaa mwingine au sehemu nyingine, ugonjwa wake unaisha bila kuhitaji dawa, kidonge au sindano. Nikupe mfano mzuri. Kuna watu ambao wanaenda labda kwenye maombi, wanaombewa, wanapona. Nini kinafanyika? Unapoombewa na ukapona, anachokifanya yule mtumishi wa Mungu anapokuombea, anabadilisha tu ile akili yako. Unaweza ukaenda kanisani wewe au sehemu nyingine ya ibada, huwezi kabisa kusimama, umekaa kwenye kiti cha walemavu. Yule mtumishi wa Mungu akakuombea, akakwambia simama, nyanyuka, ukasimama na ukanyanyuka na ukawa mzima kabisa. Kinachofanyika ni nini? Yule mtumishi wa Mungu anapokuombea anabadilisha ule uwezo wako wa akili. Kinachokuwa kinafanya wewe usinyanyuke pale kwenye kiti ni akili yako ndio inakuwa inaumwa. Kabla mtu hajaanza kuumwa mwili, inaanza kuumwa akili. Kwa hiyo ndio maana ukienda kwa mtumishi wa Mungu akikuombea akakwambia nyanyuka, umepona, utashangaa unanyanyuka na unaanza kutembea kabisa vizuri kabisa. Ni kwamba yule mtumishi wa Mungu anapokuombea akili yako anaibadilisha.
Sasa kwa wale ambao dokta, kwa wale ambao labda wanaombewa kweli nyanyuka lakini hawanyanyuki, wale tatizo linakuwa ni nini? Ni akili ama ni yule mtumishi ambaye anaombea?
Sawa sawa. Iko hivi kama nilivyosema, ndani yako wewe Mungu amekuwekea dira ambayo hii dira inakuongoza wewe ufanye nini na nini usifanye. Hii ni nguvu ambayo iko ndani ya kila mtu, ambayo watu wengine wameipa majina, watu wengine wanaita Roho Mtakatifu, watu wengine wanasema Mungu, wengine wanasema malaika. Hii ni nguvu ambayo kila mtu anayo ndani yake, ambayo hii inakuongoza nini ufanye na nini usifanye. Sasa ukienda kinyume na hii dira ambayo iko ndani yako ambayo inakuongoza au inakuelekeza nini ufanye au nini usifanye, lazima upate matatizo. Kwa sababu kwa mfano ukiwa unaumwa alafu una tabia ya kuisikiza sauti yako ya ndani, kusikiza roho yako inakwambia sawa. Kila mtu ambaye ana ugonjwa anaweza akasikiza sauti yake ya ndani, akasikiza sauti yake ya ndani, akasikiza mtu wake wa ndani, na ile sauti ya ndani ikamuelekeza nini afanye, ni kitu gani, chochote kile pale nyumbani. Na akifanya hicho kitu, akitii ile sauti ambayo inamwambia hicho kitu, akitii hiyo sauti, anapona bila kuhitaji kidonge, sindano au dawa yoyote ile. Kila mtu ana hii nguvu ndani yake.
Okay.
Kwamba unaweza kaamuru chochote kikawa. Kwa mfano Dar es Salaam hapa, unasumbuliwa na mvua. Lakini mwanadamu yote yule ambaye ni mwanadamu anaweza akasema leo mvua isinyeshe, nyeshe kesho na mvua ikatii. Yeye haijalishi wewe ni mtumishi unamwamini Mungu au humwamini katika Mungu. Hii ni nguvu ambayo kila mtu anayo ndani yake. Hata magonjwa, kuna baadhi ya magonjwa yanahitaji dawa ya sindano ya kidonge. Kuna baadhi ya magonjwa unaweza kayaamuru toka. Yaani ukasema tu hivyo na magonjwa yenyewe yakaondoka kabisa. Kila mtu ana nguvu hii ndani yake ambayo Mungu amemwekea ya kuweza kuamuru. Kila mtu anafahamu kwamba hii dunia Mungu ameumba kwa kusema. Kila mtu ambaye ana akili timamu anaamini kwamba Mungu ameumba hii dunia na kwa kusema. Si ndio? Anasema maandiko.
Yes, kabisa.
Mungu alisema na ikawa. Sasa sisi tumeumba pia kwa mfano wa Mungu. Kwa hiyo ile nguvu ambayo Mungu anayo na sasa sisi pia tunayo. Tunaweza kuamuru mambo yakawa kabisa kama unavyotaka. Yaani unaweza kuamuru magonjwa yaondoke, yakaondoka yenyewe.
Kwa hiyo daktari unaweza ukatibia kwa kuamuru pale.
Yaani mwenyewe unaweza kuamuru baadhi ya magonjwa kama toka na kaondoka yenyewe bila kuhitaji kitu kingine kisaidizi. Kama Mungu ambavyo ameumba hii dunia kwa kusema, pia unaweza ukasema maisha yako yakabadilika kabisa kwa kusema tu peke yake. Ukaambia hali mbaya ya kiuchumi ondoka, ukasema mimi kwangu sitokosa chakula, huwezi kukosa chakula kamwe kabisa. Hii nguvu kila mtu anayo, isipokuwa watu wengi sana hawaifahamu, hawatambui hii nguvu ya akili ambayo kila mtu anayo. Kabla mtu hajaanza kuumwa mwili, inaumwa akili kwanza. Ukiona mtu anaumwa hawezi kutembea, sio kwamba kinachofanya asitembee kwamba ni ule ugonjwa, ni akili yake. Ndio maana hapa wapo mzima kabisa hapa. Tukikupima hapa, tukakwambia una ukimwi, unaweza kushangaa mtu mwingine akaanguka akafa hapo hapo. Kwa nini? Akili yake. Akili ndio inaumwa kabla. Ndio maana watu wengi sana ambao wanafikiri wanaumwa wala hawaumi, isipokuwa akili zao ndio zinaumwa. Kwa hiyo ukitambua hii nguvu, maisha yako yanakuwa marahisi kabisa. Yaani unaweza kusema wiki hii mvua, yaani unaweza mkasema sisi watu wa Dar es Salaam tunataka mvua hii isinyeshe wiki hii, inyeshe wiki ijayo. Na mkasema kabisa na mvua isinyeshe kabisa.
Nice.
Kila mtu Mungu amempa hii nguvu iko ndani yake ya kuamuru kila kitu chochote kile na kikawa kabisa.
Sawa sawa. Sasa dokta, kwenye hilo kwamba mtu akili yake ndo inamseti kwamba naumwa. Yeye anaweza akawa sio mgonjwa lakini akili ndo inamwambia kwamba anaumwa na akawa hivyo. Hii ina mwingiliano gani na afya ya akili?
Sawa sawa. Afya, kila kitu, kila maisha ya mwanadamu yote yanaongozwa na akili yake. Na ndio maana watu ambao wanasema maisha ni magumu, hawa watu wachapwe viboko kabisa. Hawa watu ambao wanasema maisha ni magumu, hawa watu wachapwe viboko kabisa. Kwa sababu gani? Unapokiri kwa kinywa chako kwamba maisha ni magumu, mambo kama matatu yanatokea. Jambo la kwanza, ukikiri mwenyewe kwamba maisha ni magumu, ile shauku ya kufanya kazi ili maisha yako yabadilike inaondoka. Au kwa mfano unaumwa, alafu ukasema ugonjwa wangu mimi siwezi kupona. Ukishasema hivyo, ile nguvu au ile shauku au ile kiu ya kupambana umaskini uondoke, hiyo nguvu huwezi kuipata. Unakosa ile shauku. Nikupe mfano mdogo. Unaweza ukaa na mtoto nyumbani. Mtoto akianguka, alafu mzazi akasema, Mungu wangu wa mtoto, mwanangu. Utaona mtoto analia sana. Lakini mtoto akianguka kwa namna hiyo hiyo, alafu mzazi ukajifanya kabla hujaona, au kamwambia, oh, hongera, wewe ni hodari sana. Utaona mtoto anaamka na anacheka. Nini kinafanyika? Akili. Sawa? Kwa hiyo maisha ya mwanadamu ufanikiwe au usifanikiwe ni akili yako mwenyewe. Yaani ukiwa unatamka mimi maisha yangu ni magumu, unakaa kila siku unashindwa unalalamika. Ile shauku au ile kiu ya kupambana maisha yako yabadilike huwezi kuwa nayo. Kwa hiyo maisha yako yataendelea kuwa duni kabisa.
Kwa hiyo unalalamika daktari, unashauri wa?
Watu ambao wanalalamika kwamba maisha magumu, kwanza unatakiwa uanze ubadilishe kwanza akili yako, uongee kinyume na hiyo. Sema maisha ni rahisi, maisha ni mazuri, utafanikiwa. Ukiongea haya maneno, wewe mwenyewe kwanza binafsi unapata shauku na kiu ya kwenda kupambana ufanikiwe. Kwa mfano mtu ambaye anaumwa ugonjwa wote na anasema mimi ugonjwa wangu huu siwezi kupona, hawezi kupona kabisa. Ataombewa, ataenda kila hospitali na hawezi kupona. Mtu ambaye ana ugonjwa wowote, alafu amesema ugonjwa wangu mimi utaniua, huyo mtu usimsaidie, mwache tu na ugonjwa wake. Kwa sababu akishasema hivyo, kwanza akishasema hivyo, kama nilivyosema, ile kiu, ile shauku ya kwenda kupambana ule ugonjwa wake uondoke, ile kiu inaondoka au ile shauku inaondoka. Kwa hiyo huyu mtu hakuna namna ambayo unaweza kumsaidia. Ndio maana unasema hata ukienda salini, nenda kwa imani. Imani inatika kila mahali kabisa. Kwa hiyo yaani ukiwa na imani kila kitu kinawezekana duniani hapa.
Okay, lakini daktari, si una nafasi kubwa ya kumsaidia mgonjwa kumtengeneza kisaikolojia kwamba amini kwamba upo uwezekano mambo yakakaa sawa.
Sasa mtu ambaye anasema ana ugonjwa wake na ugonjwa wake ashasema kwamba huu hawezi kupona, hata hospitalini pia hawezi kwenda. Yaani huyu mtu ambaye anasema ugonjwa wangu huu hauwezi kupona, utaniua huu. Hata ukimwambia nenda hospitalini anaona nenda kufanya, nenda kupoteza muda, siwezi kupona, ashakiri mwenyewe. Kwa hiyo hata zile hatua ambazo anatakiwa achukue yeye mwenyewe kwenda kwa wataalamu wa afya wamsaidie, wamfanyie vipimo, wajue shida ni nini, zile hatua hawezi kuzichukua. Kwa hiyo huyu mtu hawezi kupona.
Okay.
Na ndio nimetoa mfano mzuri hapa nikasema unapoombewa kinachofanyika pale ni mtumishi wa Mungu tu anabadilisha tu akili yako. Anaitoa akili yake anaitoa kuwaza hasi, anaanza kuwaza chanya. Ukianza kuwaza chanya kila kitu chako kinakaa vizuri kabisa. Hata yani jambo lolote lile kwenye maisha yako. Ukianza ukiwa na mtazamo huu positive, unaamuru chochote kile kinakuwa. Kwa mfano kama ni mwanamke, Kwa mfano kama ni mwanamke na dada anataka kuolewa, alafu amekaa muda mrefu anaona mambo hayaendi. Ni njia rahisi sana ambayo anatakiwa aitumie. Dada ambaye anataka kuolewa lakini amekaa muda mrefu anaona mambo hayaendi, anachotakiwa kufanya ni kitu gani? Anatakiwa ahame kwenye hiyo sehemu anayokaa, ahamie sehemu nyingine.
Kwa ukiona
Akifanya hivyo tu maisha na mambo yanabadilika.
Okay.
ngoja dokta, ngoja kwanza. Kwa kwamba ukiwa
Mlete Kawe Beach.
unakaa Mabibo na umekaa muda mrefu pale upati mchumba uolewi, inabidi uhame sasa kutoka eneo hilo.
Kabisa kabisa, kwa sababu
Na mwanaume pia kamba haoe.
kama kwa mfano mwanaume unaishi sehemu labda watu wana kumbukumbu yako, yani wana CV zako za nyuma kwamba sio nzuri, labda ulikuwa mwizi, labda ulikuwa muhuni fulani, ulikuwa na tabia mbaya. Hata watu ukiwaambia nimeokoka hawawezi kuamini kama umeokoka. Yaani watu ambao wanakujua kabisa una tabia fulani, mwambie sasa hivi nimebadilika, hawakuelewi. Yaani hata kama ushawahi kuvuta zamani ukaacha, ukiongea tu jambo lolote lile ukikosea, watu wanasema ile ile anavuta. Sasa ili uweze kupata suluhisho la tatizo lako, inatakiwa uhame katika wale watu ambao wanakujua, uhamie sehemu nyingine ambako hawakujui. Hata kama ni dada, watu wa pale mtaani, labda pale umezaliwa pale, umekulia pale, labda kuna makosa uliwahi kufanya kwenye maisha yako ya nyuma. Sasa watu wana historia yako na watu wana tabia kumhukumu mtu kwa historia yake ya nyuma. Sasa huyu dada akihama hapo, akahamia sehemu nyingine ambayo hawamjui. Yaani wao kwa kawaida wanaume ukimuona ni mtu mpya kabisa, wala hawana historia yake yote ile mbaya. Utaanza kumuona mambo yake yanamwendea vizuri kabisa. Wanaume watakuja hivi rundo. Atakuwa anachagua mwenyewe.
Kwa hiyo ni dawa kwa wale ambao hawajaolewa.
Njia rahisi kabisa.
Siri hiyo wadada, siri hiyo.
Hata kama wewe unaumwa ugonjwa wako, umeenda kila hospitalini, umehangaika, ugonjwa wako haujapona. Umehangaika kabisa, hujui shida ni nini. Hama hiyo sehemu unayokaa, hamia sehemu nyingine. Unajua watu, kitu ambacho watu hawajui, kila tatizo ambalo mtu analipata inakuwa na ujumbe ndani yake. Yaani kila tatizo ambalo unalipata wewe inakuwa imebeba message ndani yake. Na usipoifuata hiyo message, tatizo lingine pia litakuja. Kwa sababu ukipata tatizo maana yake nini? Ina maana ile dira ambayo iko ndani yako ambayo inakuongoza ufanye nini na nini usifanye, hujaifuata. Sasa kuna kwa mfano, umepanga kwenye chumba, lakini pale hautakiwi kukaa. Yaani dira yako inataka wewe uhame, lakini wewe una force kwa kuwa umepazoea na kadhalika. Sasa kwa mfano inatokea tatizo, labda unafukuzwa kazi, unashindwa kulipa kodi. Ukishindwa kulipa kodi, mwenye nyumba anakufukuza, unahama hapo. Tayari ushahama. Lakini sasa ukiendelea kugangania kukaa pale, matatizo yazidi kuongezeka. Lengo ni uhame pale uende sehemu nyingine. Yaani kwa matatizo yanabadilika kwa kubadilisha hali ya hewa au kwa kubadilisha mazingira kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Wala haihitaji kupata shida kubwa sana. Isipokuwa tu hizi elimu watu hawana, lakini mwanadamu yote yule ambaye mwanadamu yote yule ana nguvu. Yaani hapa siongelee dini, hapa sihubiri dini. Naongelea uhalisia wa maisha. Mwanadamu yote yule ana nguvu ndani yake ya kuamua jambo lolote likawa wakati wote bila kuhitaji kitu kingine chochote kile. Mimi hapa naona hapa Bwana Mdem, naweza kukupa hii kofia, nikwambia hii kofia ni ya upako. Nikikupa hii kofia ukiamini hivyo, alafu ukasema nimevaa kofia ya upako hii, ugonjwa wangu unaondoka. Ukiamini hivyo na ukasema hivyo, ugonjwa wenyewe unaondoka.
Kwa hiyo kofia ni
Kilichokuponya nini? Ni yale maneno ambayo umesema. Ndio maana watu wanapoteza muda kila siku wanavunja nazi barabarani. Wanapoteza muda. Ukienda kwa mganga akakupa nazi, alafu akakwambia uivunje njia panda. Alafu anakuambia sema maneno. Kinachofanya ufanikiwe sio kuvunja kwa ile nazi, ni yale maneno ambayo umeyasema, ambayo maneno hata kama ungeyasema ile kwenda kwa mganga, bado ungekuwa hivyo hivyo. Wewe una biashara, biashara yako haiendi. Usihangaike kwenda kwa waganga, unapoteza muda. Sema wateja njoo na watakuja kabisa kwa urahisi.
Asante. Kwa hiyo kikubwa ni kusema wateja njooni.
Kabisa kabisa. Wanakuja wenyewe kabisa. Haina haja kusumbuka sana. Isipokuwa watu wana maarifa haya. Unapoenda kwa mganga anapokuambia si ikafanye 1 2 3 au watu wanakuambia fanya 1 2 3. Kinachofanya ufanikiwe wewe sio kile anachokupa. Ni ile wewe mwenyewe unaposema ukaamini, unapoamini afu ukasema inakuwa.
Kuamini.
Ndio maana hata sisi tunaokolewa kwa kusema, ukimkiri Bwana kwa kinywa na ukaamini kwa moyo unaokolewa. Naona ni mle mle tu. Ndio maana waka nashauri mimi isome Biblia hata kama uiamini. Kuna baadhi ya maarifa utayapata tu ya kawaida ya maisha.
Asante. Bwana ni DrGreyson Babishomba. Umemsikia hapo na ametupa nondo tukawa tumetulia kidogo tunamsikiliza.
Tunamsikilizia.
Ile kofia ile upako ile vipi?
Hatari kweli kweli. Basi sasa.
Sasa hapa nimemshuhudia daktari akisema kwamba kuna kitu kinaitwa inner feelings, yani ya ndani ndani ambayo ndio inatusaidia sasa kufikia mpaka. Ndio maana dokta, niliwahi kwenda kwenye maonesho fulani nikakuta watu wanatembea kwenye moto, nikawa naona ajabu. Watu wanatembeaje kwenye moto? Wako pekua, wanavua viatu, anakanyaga moto anapita. Na kuna mwenzetu mmoja akaambiwa hivi maneno inspiring hivyo, we amini kwamba pale utapita na unapita. Akaamini apita, mimi sikusubutu. Maana ndio katikati ya moto ule imani ikinitoka.
Inakuwaje?
Kwa hiyo sikupita.
Kama ulivyosema hapo. Nikupe mfano mwingine rahisi. Kuna mama mmoja anakaaga pale maeneo ya Mwenge pale, ITV pale, kituo cha dadara kile. Yule mama anaweza kusimama pale masaa 2 hadi 3 hadi 4. Amesimama tu. Lakini wewe mwenyewe unaweza kusimama masaa 3 au 2 4.
Hapana.
Kwa nini yule dada anasimama na achoki? Mara nyingi sana namkutaga mara nyingi pale. Kwa nini? Akili yake yeye kidogo, akili yake ina changamoto. Kwa hiyo akili yake haimwambii umechoka. Ndio maana anaweza kusimama hata masaa 3 hata masaa 4 pale Mwenge. Kwa sababu akili yake haimwambii umechoka. Kinachofanya mtu achoke ni akili yako. Yaani akili yako ikisema umechoka, kila kitu kinakuisha. Ndio maana mtu ambaye ana changamoto ya akili anaweza kaenda jalalani, akala chakula, na asidhurike kabisa. Kula wewe ambaye una akili uone. Unashangaa unapata madhara. Kwa nini yule adhuriki? Akili yake haimwambii kwamba hiki kitu kina hatari. Lakini wewe ukiwa unakula, akili yako inakwambia kuna bakteria, kuna nini, kuna nini, kuna nini. Ndio maana ukiwa unadhurika. Lakini watoto wadogo wanakula vitu vya mbalimbali lakini hawadhuriki. Kwa nini? Akili yao.
Okay.
Sasa ndio maana hizi changamoto za akili zinakuwa zina sababu mbalimbali. Sababu zingine ambazo zinasababisha matatizo ya afya ya akili ni matatizo mengine kutoka mtindo mbovu wa maisha. Kwa mfano kuchati usiku. Kwa sababu kuchati usiku kunaharibu figo. Yaani kuchati usiku kunaharibu figo. Kwa sababu muda wa mwanadamu kulala ni saa 2 hadi saa 3. Ndio maana ukilala mapema, ukiamka asubuhi unakuwa na tongotongo. Lakini ukilala saa 5, saa 6, ukiamka asubuhi hata macho yanakuwa na tongotongo kabisa. Kabisa kabisa. Kwa hiyo unapolala mwili unaanza kufanyia marekebisho baadhi ya viungo vya mwili wako. Kati ya viungo ambavyo vinafanyia marekebisho ni figo. Sasa kama wewe ulali, unalala masaa machache 3 4, unaamka unaenda kazini, unaziweka figo zako hatarini kwa sababu unatakiwa ulale masaa 8. Na unapolala lazima ulale muda mmoja. Unatakiwa leo unalala saa 5, kesho saa 10, kesho kutwa saa 2. Unatakiwa uwe na muda mmoja wa kulala. Kama ni saa 4, lala saa 4 kila siku. Kama ni saa 2, lala saa 2 kila siku. Hii itakusaidia. Kuna watu ambao wanapata shida ya usingizi. Wala hawaumwi isipokuwa tu mwili wao hawajauzoesha. Unajua mwili wako ukiuzoesha jambo fulani, mwili wenyewe unaanza kutibia au kulazimisha. Ukisema mimi kila siku nitakuwa nalala saa 3, utashangaa ikifika saa 3 mwili wenyewe unaanza kuhisi usingizi, mwili unakuambia ulale. Kwa hiyo kuna wengine shida yao kupata usingizi, kutokupata usingizi inaanza kaondoka kwa kulala tu kwa muda ambao unaeleweka, muda mmoja tu kila siku. Kwa hiyo watu ambao wanakuwa wanakesha wanachati, hawalali muda wa kutosha, wapo kwenye hatari ya kuharibika kwa figo kwa sababu hawapati muda mzuri wa kulala, ambapo sasa unapolala mwili wako unaanza kufanyia marekebisho vitu vingi sana, pamoja na akili. Unapolala pamoja na akili inafanyia marekebisho. Ndio maana kama ulali vizuri, mtu anakuwa na tatizo la kusahau sahau. Ndio maana na ndio maana wale wanafunzi ambao waga wanakesha wanasoma, waga wafaulu shuleni.
Nashukuru sana dokta, umenisaidia.
Hao ambao wanaweka maji kwenye beseni, wanakuwa wa mwisho wale shuleni. Kwa sababu gani?
Kweli?
Hawalali, kwa sababu hawalali. Mtu ambaye halali muda wa kutosha, anakuwa na tatizo la kupoteza kumbukumbu. Huwezi kuwa na kumbukumbu sahihi.
Na kuna athari za kulala sana kupitiliza. Pengine kuna watoto wengine wanaweza kuwa wanalala hadi ndio wa mwisho kila siku.
Sawa, sasa unapolala muda mwingi sana, ndio wale ukiamka uchovu wa mwili haukuishi. Unaamka kila kiungo kinauma. Sawa eh? Ndio maana unapolala, maana tunashauri muda wa kulala ni saa 2 hadi saa 3, muda wa kuamka saa 11, saa 12, saa 1. Sasa wale watu ambao wanakesha wanachati hadi saa 8, matatizo ya figo yanawajia. Na takwimu zinasema hadi 2030 matatizo ya figo yatakuwa mengi sana kwenye bara la Afrika na dunia kwa ujumla. Sasa mojawapo kati ya athari ni hizi mitandao ambazo sisi tumezipokea lakini hatujui namna bora kuishi nazo. Kwa hiyo watu wanaochati usiku wapunguze. Ikifika saa 2 zima simu, lala. Vinginevyo matibabu ya figo si kama mtu ataweza kuyamudu. Na ukipata matatizo ya figo, gharama yake ni kubwa sana. Kama wewe ndio hivyo mpaka utoke ndio upo ule, alafu upate matatizo ya figo, unafikiri itakuwaje? Lazima upate matatizo ya akili. Kwa sababu utakuwa unawaza unafanyaje. Uchumi wako hauruhusu.
Nilisema mimi hapa kwenye kipindi na wenzangu kwamba jamani, mimi ikifika nyumbani saa 3 huwa nimeshalala. Nimechekwa kweli.
Na dokta.
Mdemu mpaka leo akinitazama ananiuliza vipi jana umelala saa 3? Naambia ndio. Yaani anaona kama vile nimerudia utoto.
Sisi tunashangaa unakosa ladha. Kuna maseries hapo, kuna mampira, watu UEFA nini.
Si umesikia shughuli hiyo daktari?
Ile.
Nimesema mwanaume hatakiwi kuitwa baby, sweet honey, sweet chocolate, sweet sweet.
Sasa hiyo ina shida gani dokta?
Haya majina ni marufuku kwa mwanaume kwa sababu jina la kitu ndicho kitu chenyewe na majina yanaumba.
Hiyo ina shida gani?
Sasa dada mwanamke, ukiwa na tabia kumuita mmeo sweet honey, sweet, baby, ukianza kugombania vipodozi usishangae. Kwa sababu ni baby. Baby majina yanaumba. Sawa, kumuita mmeo baby, lazima awe na tabia za kibaby baby. Ndio maana sasa hivi tuna vijana kidogo ambao wana changamoto. Unakuta kijana wa kiume anavaa nguo fupi, anashindana na dada yake kuvaa nguo fupi.
Sasa mtoto wa kiume anavaa nguo fupi. Sisi wanaume wenzako tunatuambia nini? Tukishayaona mapaja yako tufanye nini mwanaume mwenzetu? Unataka tufanye nini?
Si vinjunga tu hivyo dokta.
Mtoto wa kiume anaonyesha mapaja ili weje? Maana tunasema haya ni wale madhara ya vijana kwa wanaitwa baby. Mwanaume majina ambayo mwanaume anatakiwa aitwe labda mkuu, bosi, mkurugenzi, mwenyekiti. Hata kama mmeo hajawahi kuwa hata kama mmeo hajawahi kuwa hata monitor darasani, muite hata mwenyekiti, muite mkurugenzi, muite boss.
Dokta, hapana. Hiyo sio.
Haya majina yanatia shauku, yanamtia tuseme morali mwanaume azidi kupambana. Mwanaume hata kama yuko sehemu anatafuta riziki, mambo hayajaenda vizuri, akikumbuka nyumbani anaitwa boss, anaitwa mkurugenzi, anaitwa mwenyekiti, anakuwa na shauku ndani yake ya kuendelea kupambana ili familia yake ipate mahitaji.
Ila kiitwa hani?
Ukiitwa hani naona unakuwa hani hivyo hivyo. Ukiitwa baby unakuwa baby hivyo hivyo. Sasa hivi vijana ambao wana tabia ambazo hazieleweki. Wana tabia, mwanaume ana tabia za kihani. Sasa mwanaume atakiwa mwanaume hani si asali, si ndio? Asali ile ambayo ina rambo, si ndio? Sasa mwanaume anatakiwa unaitwa asali kabisa unaitika. Hii ni kumkosea mwanaume. Mwanaume anaitwa majina kama boss, mkuu. Hata kama una kitu. Dada, hata kama mmeo wewe ndio unamlisha, bado aende kumuita boss, mwenyekiti, mkurugenzi, katibu. Ni majina ambayo yanamtia hamasa pia aendelee kutafutia familia yake chakula. Sasa hizi
Asante.
Hizo ukiitwa baby utanikoma.
sio baby honey.
Sasa dokta nakuelewa. Nakuelewa sana dokta.
Kabisa majina yanaumba. Majina yanaumba na jina la kitu ndicho kitu chenyewe.
Ninaomba.
Wewe dada umeolewa na mmeo unaanza kumuita baby baby. Baada ya miaka mitatu unashangaa mpaka vipodozi vyako. Usishangae. Ni baby kwa sababu baby lazima waga ana tabia hizo, maana unaambiwa hiki kitu weka mbali na watoto. Sasa mmeo unamuita mtoto, lazima awe na tabia za kitoto. Ndio maana vijana wanaume ambao wanaitwa sana baby hawa wanaongoza sana kutekeza familia. Kwa sababu wanakuwa na ubebi mwingi. Lakini ukimuita yale majina mazito mazito yale.
Mkuu.
Hata mkurugenzi, mwenyekiti, hata kama hajawahi kuwa monitor darasani, wewe muite tu mwenyekiti.
Asante.
Itasaidia kumjenga kihisia na kiakili pia. Hata kwenye kazi zake anakuwa na shauku, anakuwa na hamasa, akijua nyumbani anaitwa boss.
Okay. We baby, usiniite tena baby. Kwa wanawake haina shida.
Basi.
Hayo ndio majina sasa ambayo tuitwa wanawake. Au kumuita mwanamke hayo majina wala haina changamoto yoyote. Isipokuwa mwanaume ni tatizo kuitwa majina hayo.
Asante. Bwana, Minus unasemaje kwa kibamba? Umeichukua hiyo? Lakini Pido G pia unaweza kaniambia pia hiyo bwana. Mkataze shemeji bwana, sikuite baby wala hani. Okay.
Naam. Lakini naam. Sasa
Basi kwa kumalizia tu dokta, kwenye hiyo tunahitimisha vipi chanzo, tiba na kinga ya magonjwa haya ya afya ya akili?
sawa. Sawa. Sasa kuna hili swala la matumizi ya sukari. Nimeona watu wengi sana wanalalamika kuhusu sukari Tanzania, sukari si imekuwa adimu. Lakini sisi wa Tanzania hatuhitaji sukari kabisa. Ni maajabu kumwona Mtanzania analalamika anataka sukari. Kwanza sukari ni chanzo cha matatizo ya afya ya akili. Kwa sababu hizi sukari za viwandani zinasababisha magonjwa, magonjwa ambayo sio kuambukiza. Na magonjwa haya huwa hayatibiki, yaani matibabu yake ni magumu sana. Kwa sababu hayasababishwi na bakteria wala nini. Ukiyapata haya magonjwa, matibabu yake ni ghali sana. Inaweza kugharimu utumie madawa maisha yako yote. Sawa? Kwa hiyo sisi hatuhitaji sukari Tanzania. Tuna asali ya kutosha. Wekeni asali kwenye chai. Wanaotengeneza soda waweke asali kwenye soda. Viwanda vya kutengeneza sukari, tengeneze juisi za miwa. Yaani tubadilishe matumizi. Sisi hatuhitaji sukari, tuna asali za kutosha Tanzania. Watu ambao wanalia sukari wa nchi kama Sweden huko ambako hata nyuki hamna kabisa. Kule karibia kijiko cha nyuki cha asali kinaweza karibia 15,000. Wale kilia asali ni sawa. Sisi tuna asali kila sehemu, Tabora wapi na wapi. Asali zimejaa kibao. Kwa nini tunalilia tunataka sukari? Kwa sukari ina magonjwa kibao. Faida za sukari ni ndogo sana kuliko madhara yake. Madhara ni makubwa kuliko faida. Kwa sisi Tanzania hatuhitaji sukari kabisa. Tena kama ningepata nafasi kumshauri Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, ningemshauri afute kabisa sukari kwenye nchi hii. Watu watakuwa na afya njema. Kwa sababu magonjwa mengi hayo sio kuambukiza. Chanzo kubwa ni sukari za viwandani. Hizi sukari ambazo za koroga zenyewe kwenye soda, kwenye nini, kwenye nini, zina madhara makubwa kwenye afya za watu. Sisi tuna asali, asali inaweza kutibu magonjwa zaidi ya 30.
Kwa maana yake kwa tutumie asali kama mbadala wa sukari.
Kabisa kabisa. Kwenye chai weka sukari, kwenye juisi weka asali. Kwenye wanaotengeneza soda hivi vinywaji hivi, waweke asali mle ndani badala ya kuweka sukari. Kwenye chai wewe tia asali mle. Utashangaa unakuwa na afya njema kabisa. Ndio maana nikasema mimi naweza mimi nitaishi miaka 120 kwa sababu nafuata kanuni. Maisha haya yanaongozwa kwa kanuni. Kuna kanuni ambazo zinaongoza haya maisha. Ukizikiuka lazima upate changamoto.
Hizo kanuni tunakuja kuzizungumza lini dokta?
Basi tufanye wiki ijayo. Mungu akipenda.
Asante. Maana kuna swali pia PDG alikuwa ameandika hapa. Akasema PDG alikuwa anasema Michael Jackson pia aliwahi kusema kwamba yeye alisema ataishi miaka 150 lakini hakutoboa hata nusu, ila aliishia hamsa.
Sawa sawa.
Anasema alikuwa anazingatia vitu bora alfajiri, alikuwa na madaktari kama 9 hivi.
Sawa sawa.
Lakini yeye mapema kabisa akakata.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sasa nimjibu vizuri kabisa. Tena kauliza swali vizuri, kaingia kwa wasanii huko. Kwa sababu mimi mwenyewe nishaikuwa msanii. Ya akina Aba au akina usikia akina Qboy Msafi au akote nishawahi kuwatafuta akina Matonya na kadhalika. Miaka ya nyuma sana nilikuwa nishatoka huko lakini zamani.
Dokta, kumbe ni msanii pia eh?
Nishatoa hadi single kabisa zamani. Sasa huko ameingia pazuri.
Singo yako ilikuwa inahusu afya.
Huko kabisa kwenye Tanzania hii ya Tanzania muziki na filamu, hata kwenye movie pia. Kule alipokuwa kina Emedi PhD huyu akina Nisha, wewe mkurugenzi wao kwenye kampuni yao. Ni mimi nilikuwepo kule kule Kapelele kule. Kwa hiyo nishasema huku kote kabisa kabisa.
Ushapita. Unafahamu maisha vizuri ya vijana huko.
Kipindi cha marehemu Rufufu, Mkadara Rufufu, mimi nilikuwa nafanya naye kazi na alikuwa ameanzisha kampuni ya kutengeneza filamu za mapigano. Na mimi ningekuwa mmoja wapo kati ya watu ambao ni viongozi, yani wako kwenye ile kampuni. Kwa hiyo kwenye wasanii kuna napajua vizuri kabisa, naweza kumsaidia ndugu yangu huyu kupata jibu sahihi la swali lake.
Okay.
Watu wengi sana au watu wengi sana hawajui maana ya mafanikio. Mafanikio ni kuwa na furaha na amani. Sasa kuna watu ambao wanafikiri kuwa na pesa ndio mafanikio. Kwa hiyo wanajiunga kwenye baadhi ya taasisi ili wapate hayo mafanikio. Ndio maana kuna wasanii tunawafahamu ni maarufu, lakini wanatumia madawa ya kulevya duniani hapa tunafahamu. Najiuliza huyu mtu kama ni pesa anayo, umaarufu anao, kwa nini anatumia madawa ya kulevya? Ni kwamba kuna sehemu ambako wamejiingiza, wamejiunga kule ili wapate mafanikio. Wameingia kule, mafanikio kule wameyapata, wana pesa, wana kila kitu, lakini hawana furaha na amani. Usiku hawalali. Mbona mnashangaa huyu star mbona ana kila kitu lakini mbona anatumia madawa ya kulevya? Mbona anafanya hivi? Ni kwamba wanakosa furaha na amani kwa sababu wengi wanakuwa hawajui kwamba maisha ni nini. Mtu akiwa maskini anajua akipata pesa ndipo maisha yatakuwa mazuri, lakini sio kweli. Hata kama una pesa, una chochote, kama una furaha na amani, wewe umefanikiwa. Na ndio maana ndoa za siku hizi hazidumu kwa sababu watu hawaangalii vitu vya msingi. Kwamba akiwa anaolewa, yeye mwanamke anajua akiolewa na mwanamume ambaye ana hela atapata maisha mazuri.
Okay.
Lakini kwa tafiti ambazo zimefanyika inasema kwamba wanawake ambao wameolewa na wanaume ambao wana kipato cha chini au cha kati wana maisha mazuri, wanafurahia ndoa zao kuliko wanawake ambao wameolewa na wanaume matajiri. Wanawake ambao wameolewa na wanaume ambao ni maskini au kipato cha kati, tafiti zinaonyesha hawa wanawake wanafurahia ndoa zao kuliko wale wanawake ambao wameolewa na wanaume matajiri.
Asante dokta. Bwana dokta huyo Babishomba Greyson. Na watu wanakupataje nambari ya simu mitandaoni?
Mtandaoni ni Dr. Greyson Babishomba. Ukiingia Instagram Dr. Greyson Babishomba, pia ukiingia YouTube ukiandika tu Dr. Greyson Babishomba kuna video zitakuja pale. Kwa hiyo ukinitumia tu ujumbe nitakujibu, wala haina wasiwasi wowote.
Okay.
Naam, naam.
Nambari ya simu?
Namba ya simu ni 0628 82 12 42.
Okay.
Naam, naam.
Turudie tena.
06 28 82 12 42.
Instagram?
Dr. Greyson Babishomba.